Yeah, yeah, yeah.
Bison made it.
Oh, oh. Mose. Asalalo, alo. Pesa makaratasi, japo na hela. Naishi kwa wasiwasi, sisemi no. Na lipodolo. Yeah. Najuta mikufanya ubaya, nilitenda ubaya. Dunia imenitenga naona haya. Yeah. Na nimekoma, nasi kama sikufanya sawa. Yeah. Yani paka na sikupaga. Yeah. Natamani zirudi siku nyuma, rekebishe kosa. Ni shetani tu alinipitia, alinipitia. Oh jamani, Nakili nimekosa, nimekosa. Ni shetani tu alinipitia, alinipitia. Yeah. Aibu, aibu.
We binti, ina maana hujasikia mlio waoni?
Nausikia.
Ah, kumbe ni wewe. Unalipi jipya? Kwa hiyo umeamua mpaka kunifuata barabarani, si ndio?
Ulitaka nikufuate wapi? Sikia nikwambie kitu. Niliagiza ujumbe wangu ili ukufikie, lakini haukufikia.
Ni ujumbe gani huo?
Sikiliza nikwambie, usijifanye ujui. Nakwambia hivi, hiyo akili yako unayoitumia mimi nilitumia kabla yako. Sasa basi, nakuahidi nitakuja nikufanye kitu kibaya ambacho hutokisahau maishani mwako.
Labda nikwambie kitu kimoja, au nitishi kwa chochote. Hamna kitu ambacho unaweza kunifanyia mimi, na kama kuna mpuzi anakudanganya, hilo sahau. Hiyo ilikuwa ni zamani na sio sasa.
Sawa, tutaona kati yangu mimi na wewe nani mshindi.
John,
Naam boss.
umekuwa na tabia ambayo binafsi haijanifurahisha kabisa. Umekuwa na maneno mengi sana, umekuwa mbea kiasi ambacho mimi sikutarajia kwa mtu kama wewe. Nilikuamini, nilikuthamini John, lakini mbona sifa zako zimeshuka hivi karibuni?
Lakini bosi, labda maneno ya watu, lakini bosi mimi niko vizuri mno bosi, sina mdomo bosi, eh. Niko vizuri bosi, eh.
John,
Naam, naam.
hivi unafikiri ungekuwaje kama ungekosa nafasi kama hiyo?
Bosi. Sasa nikikosa nafasi kama hii bosi, mimi nitakula wapi? Bosi, familia yangu yote inanitegemea bosi. Yaani mimi nategemewa na familia. Nikiacha kazi sina pa kushika pengine. Hii kazi naitegemea, hii ndio inanifanya familia yangu ipate chakula. Eh?
Kwa pointi hiyo imenifurahisha sana. Sasa naomba nikupe jukumu moja.
Sawa sawa.
Kama hii kazi niliyokupa unaipenda, naomba nikupe jukumu hilo.
Moja moja.
Uko tayari?
Bosi, kwa hilo niko sawa bosi, niko sawa. Niko sawa kabisa.
Sasa kuanzia sasa nitakutumia wewe kufuatilia mienendo ya pale ofisini.
Kuhakikisha unaniletea taarifa zote.
Yaani kuhusu hilo usijali kabisa. Yaani nitafanya kazi ambayo unahitaji wewe. Yaani mambo yote yatakuwa yako sawa zaidi. Yaani namna ambacho utakikosoa yani.
Sasa kama uko tayari, na ninaamini hautaniangusha. Sasa naomba ufanye juu chini kuanzia sasa hivi tunavyozungumza. Ukitawanyika hapa kuanzia muda huu, hakikisha taarifa zote unaniletea za kila mtumishi wangu aliye pale ofisini.
Hapo usijali, hata umeshamaliza. Yaani kila kitu utakipata kwa muda mwafaka. Yaani hamna shida kabisa. Yaani hapo umeshamaliza.
Kwa hiyo hautaniangusha.
Mimi ndo Johnny. Yaani mambo yote yanakuwa ni moto moto.
Sasa kwa kuwa hautaniangusha, niseme tu kwamba hii ni lasharasha. Nitahakikisha unapanda cheo.
Hapo ndo utafurahi. Yaani hapo mambo yote yatakuwa safi kabisa yani.
Sasa kwa kukuaminisha kwamba mimi sasa nataka ufanye kazi kwa weledi kama nilivyokuelekeza. Sasa ngoja tu nikupe kiasi kidogo ambacho nafikiri naamini utafurahi. Hebu chukua hii hela.
Hapana sasa. Hapa sasa mambo yote yanaenda safi kabisa. Yaani kila kitu utakipata kwa muda mwafaka kabisa. Yaani usijali.
Sasa mimi ninachotaka zaidi sana kile nilichokuambia.
Yaani hata kama kuna kingine unaniambia tu. Yaani kama kuna shida nyingine wewe niambia tu, mimi nitafanya.
Kama kuna kingine nitakwambia, lakini nilichokuambia zingatia sana. Kuanzia sasa hivi wewe uwe karibu sana na mimi.
Hamna shida. Hamna shida.
Na mimi nitajitahidi kuhakikisha kwa hatua kwa hatua unaletea taarifa za kila mtumishi aliyepo pale.
Hapo umemaliza. Yaani hapo mambo yote fresh kabisa. Hapa.
Sasa kingine cha muhimu ni kwamba ili uweze kufanya kazi niliyokupa kwa urahisi zaidi, kwanza unatakiwa uwe wa kwanza uwahi na ujitahidi kuwa convince, kuwashawishi watumishi wako.
Safi. Mr. Johnny. Yaani sijawahi kufeli. Kwenye mambo yangu, sijawahi kufeli.
Basi mimi nashukuru sana.
Hamna shida.
Nashukuru sana.
Hamna shida.
Sasa hii ni heshima nimekupa, na inawezekana kuna wengine walitamani kupata heshima kama hii. Kwa hiyo usipoteze.
Wewe ni kijana mzuri sana. Hufai kufanya kazi za getini.
Lakini hii ni kazi yangu. Zungumza kilichokuleta.
Na dili moja tu. Kama utanisikiliza na kunielewa, nitakubadilishia maisha yako.
Una maana gani?
Hapa ni mjini. Changamkia fursa. Unaonaje ukiwa na mwanamke kama mimi?
Hebu nenda kwenye pointi hiyo kuleta hapa.
Basi sawa, mimi na dili moja tu. Naamini ukinisikiliza na kunielewa na kuliweka akilini, nitakubadilishia maisha yako. Nataka kujua Mr. Temba huwa anaenda kazini saa ngapi na anarudi saa ngapi?
Temba hapatikani kirahisi kama unavyofikiria wewe.
Najua wewe ni mwanaume na hapa ni mjini. Changamkia fursa. Unataka uwe na madili makubwa makubwa ya kuingiza hela, sio ya ulinzi. Sikia nikwambie kitu. Naomba ulifanyie kazi na uliweke akilini.
Kweli unafaa kuwa la ndani. Unavutia sana.
Eti. Na tayari nishakuwa ua la ndani. Mara ngapi ngwe?
Sana tu.
Eti. Lakini mpenzi wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Yaani katika siku ambayo sitaki kutoka humu ndani, mambo ya out, sijui nini na nini, nahitaji nikae nipumzike ndani kwangu. Ni leo.
Hapana, sio hilo. Unaenda tunaenda wapi sasa? Kitu ambacho nakwambia ni cha humu humu ndani, tumekaa hapa.
Cha humu ndani?
Yaani na bonge la surprise.
Oh, kwa nifumbe macho, si ndio?
Usifumbe macho, niangalie mimi.
Okay, nakusikiliza.
Mume wangu.
Ndio ma.
Nina ujauzito.
Na ujauzito?
Ndio. Furahi basi, mbona yani
Paswi kuwa na mtoto wa aina yeyote. Hupaswi kuzaa. Umenielewa? Zingatia niliyokuambia. Zingatia, zingatia kijana wangu Temba.
Wewe umekubaliana nani ubebe ujauzito?
Ha?
Umekubaliana nani ubebe ujauzito?
Jamani, hiyo si ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hujui kwamba itanikosti kiasi gani?
Lakini
Hakuna cha lakini.
nitatoka naenda wapi?
Naomba unielewe. Toa ujauzito.
Natoa ujauzito wakati ni wa kwako.
Toa ujauzito. Skola. Toa ujauzito.
Ni hospitali tu.
Unielewe, si ndio?
Siwezi kufanya hiyo dhambi.
Utake utatoa. Usitake utatoa. Mimi ndo nimezungumza. Mimi si ndo baba wa mtoto? Si ndio? Nasema hivi, ujauzito utatoa.
Yeah, yeah, yeah.
Bison made it.
Oh, oh. Mose. Asalalo, alo. Pesa makaratasi, japo na hela. Naishi kwa wasiwasi, sisemi no. Na nipodolo. Yeah. Najuta mikufanya ubaya, nilitenda ubaya. Dunia imenitenga naona haya. Yeah. Na nimekoma, nasi kama sikufanya sawa. Yeah. Yani paka na sikupaga. Yeah.